Ukweli Choma.
Ni ukweli na ni ukweli na inachoma zaidi pale.
Choma. Inachoma.
Ndugu yangu, wewe umeenda pale katika duka, umeenda pale katika mkahawa.
Yes.
Wacha nianze na mkahawa pale, unapita pita mtaani. Bro, sijui kama bado iko vibanzi. Unajua vibanzi? Ya vibanzi ndugu yangu ni nini?
Najua. Najua. Wewe jua najua.
Umeenda pale unanunua chips zako pale katika mtaani pale, ama unanunua kaviazi kako pale, kisha bro wewe ndo unapeana instruction na umenunua kadogo ka shilingi 20 eh? Umenunua kale ka 50 my friend bro, alafu wewe ndo unajikuta una request tomato nyingi, wewe ndo unataka pilipili yekwe mingi, wewe ndo unataka kachumbari kaikwe mob, yani sauce ikwe mob kushinda hata chips zenyewe hizo.
Ehe. Sauce. Ehe. Ehe. Sauce ni mingi, eh?
Bro, ama umeenda pale hotelini bro, unapata kuna sugar pale kwa meza.
Ehe.
Hata kama sugar ni free jamani, unapata unajaza kwa chai. Hata ikiwezekana zingine wengine wanabeba hata karatasi yao kando, ni keko hii kidogo eh? Niko na chai moto pale ofisini bro, na chai umenunua ya 30 bob.
Ay, ay, ay.
Guys, hiyo tabia mi personally I feel like today bro, acha ujinga.
Eh? Unajua mbona nacheka? Because
Bro, tukielekea hivyo,
unajua one time, wacha nimalizie.
tukielekea hivi hatuendi mbali.
Tukiwa break some time back, nikiwa in another office, kulikuwa kuna kuja mama Uji to the office frequently around 9 hapo hivyo.
Young G. Sema tu Young G.
And one day nilisikia mama Uji alijam sana, because ya sukari, eh?
Ati Young G anaweka sukari nyingi.
Anasema uji ni ya 20 bob. Lakini sukari wasee wanalamba.
Sukari nadu. Unataka kujaza sukari kwa uji.
Nataka kujaja but it's not fair.
Na uji ni ya 20 bob. Yaani sukari imepanda bei.
Unajua, since the first time nimeona hizo complaints. So dada UKWELI CHOMA tunasema it's very simple, eh? Fanya tu vile unafanya kwako, be reasonable. Si eti kwa sababu huu madhe wa uji, najua itagusa.
Kwanza nitamtumia hii video.
Victim.
Tumemtetea leo.
Tumemtetea.
But it's not good pale. Unapoenda mkahawa, unapoenda pale, please just not even his nini zenye anakuuzia pale zimekuwa bought pale. Unapochukua sukari wewe, sukari unataka kununua, unataka kutumia sukari quarter yote kwa uji ambao. Na hiyo sukari quarter ni shilingi ngapi? But sukari quarter sasa ni shilingi ngapi pale? Watu watukunywe chai, sukari quarter ni shilingi ngapi? Wenye mnakunywa 40 eh? Sukari ni 40, uji ni mbao. Hiyo jeka unga ya mama jamani. Ujeka maji and so on na fare yake.
Na mostly nimekumbuka ingine inakuangania na ni kachumbari. Ukiwa yo wakati unabai mayai pale unagongewa mbili, unapata umegongewa umekewa, lakini ongeza kachumbari.
Bado unasema ongeza.
Itawekwa wapi na mayai imefunikwa na kachumbari? Mayai imefunikwa na kachumbari already.
But it's not good. It's not good, my friend. Let us just understand. Hawa pia ni wafanya biashara and they budget. Hiyo kachumbari ukichukua kidogo, yachukue kidogo, yachukue kidogo, itamsaidia, atapata profit. Na nikipata profit kesho atakuwa pale. Tusiangushe biashara ya mtu. Kwani shilingi ngapi pale?
Ya mtu. Na sukari pia.
Tusiangushe.
Chai.
Na hiyo ni hii Ukweli Choma.
Choma.
Segments. Ukweli Choma.